Mbili ni kwa sababu cheche za moto wa Roho Mtakatifu hazijakutana kwa watu. Watu wanachukulia matatizo ni jambo la kawaida, wanachukulia ni mfano tu wa maisha ya kawaida. Kumbe mahali hapa ni mahali pa madhabahu ambayo imebeba utakatifu, na wewe unapokuja mahali hapa unatafuta utakatifu, utakutana naye, maana yuko hapa, hayuko nyumbani kwako, yuko hapa. Njoo leta moto hapa. Nikwambie mtumishi wa Mungu, hizi kuta zimekosa moto. Hizi kuta zimekosa moto. Watakatifu waliotakiwa wakomboe hizi kuta zilete moto hawapo. Hizi kuta zinatakiwa zikomboe. Oho, hapo navunja sheria. Hizi kuta zinatakiwa zipate moto. Zinapopata moto, yeyote anayepita katika barabara hii, huu moto utawaka, kwa sababu hizi kuta zimewaka moto wa Roho Mtakatifu, zimewaka moto. Wanaotafuta moto wamekwisha kuwasha moto. Ukiwasha, hata fire ikija inajua namna ya kuzima, lakini itapata tabu. Wakati mwingine itakuta vimeteketea kabisa. Tuwashe moto. Hakuna masaa 12, hakuna masaa 24. Tunataka masaa 24. Mahali hapa pawake moto. Twende tutafute utakatifu, twende tutafute utakatifu kwenye madhabahu hii. Imebeba utakatifu, inakungojea wewe, imebeba kila kitu. Unapokuja nasema, Baba, niangalie mimi na nyumba yangu na watoto wangu, nisaidie Roho Mtakatifu, kutana na mimi siku ya leo. Oh, unamtafuta yeye naye anakutafuta, mtagongana tu hapa, mtagongana kwa sababu yeye yuko hapa masaa 24 kwa ajili ya kuhudumia watu. Huko unakokuwa hayuko huko, huko unahitaji kuishi kwa imani yako, lakini huku Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Unatakiwa ujazwe hapa, utapata hekima hapa, utapata maarifa hapa, utapata ufahamu hapa. Nyumba yako itabadilika, maisha yako yatabadilika. Ngoja niwaambie vijana, Mungu wenu anawahitaji kwa kuwa ni taifa jipya, ni taifa jipya. Mnatakiwa muamuke, wakina mama mnatakiwa muamuke. Tunahitaji tuwasaidie watu. Jamani, dunia imebadilika, imeharibika. Nani atakayewasaidia hawa watu? Wamefungwa na vifungo vya ndani. Nani atakayewabadilisha hawa watu? Ni sisi wenyewe, ni sisi wenyewe tuliokubalika, tuliokubalika. Yesu ametuokoa, ametubariki, ametubariki. Tuamke, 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 tuamke. Yesu ametubariki. Tunatakiwa kuwakomboa watu, tunatakiwa tuwasaidie watu, tunatakiwa tuwainue watu. Wako mashimoni, wako vifungoni, huko waliko vifungoni, nani atawatoa? Nani atawafungua pingu? Kama sisi hatumtafuti Roho Mtakatifu, tunajitafuta wenyewe, tunatafuta maisha yetu sisi wenyewe. Nimesema unapomtumikia Mungu, Mungu atashuka kwako katika mambo haya sita, atakuinua, atakubariki kwa sababu wewe umekubali kuwa mtumishi wa Mungu. Mungu anafanya kazi ndani yako, atatukuzwa hata kazini kwako, unakokwenda atatukuzwa kwa sababu wewe umekubali kukaa ndani ya Mungu wako. Huyu Yesu Kristo alipigwa kwa ajili yako, anahitaji wewe ubadilike tu. Yeye yupo tayari kutekeleza kila kitu. Ni wakati wa kubadilika sote, ni wakati wa kubadilika sisi sote. Tusiweke kwamba tuone kwamba eti sijui nguo zetu safi. Hizi nguo sio safi kuliko vazi la wokovu. Hizi nguo zetu sio safi. Kama ni kugaragara wamekuchukua, nenda wewe. Usikubaliane kuleta ustafu hapa. Mimi nimesema ustafu kwisha. Nitakaa ndani ya madhabahu ya Bwana nione Mungu atakachonisemesha, kwa sababu huu ni wakati wa mwisho. Vinginevyo jamani, Roho Mtakatifu atatuhukumu sawasawa na vile tulivyofanya. Kuna hukumu iko mbele yetu, hiyo hukumu lazima tuiepuke, ni kufanya kazi. Twende tumuwinde Roho Mtakatifu, na yeye anatuwinda sisi ili atujaze sisi watoto wake. Aliwaambia wanafunzi, kaeni hapo mpaka nitakapokuja, nitaagiza hiyo Roho atakayewasaidia katika mambo yote ambayo mnakutana nayo. Jamani, tuna ahadi ya Roho Mtakatifu anayosema atatusaidia katika mambo yote. Hajasema machache, amesema yote. Kwisha, yote kwisha. Kwa hiyo yote yako ndani yake. Ni wakati wa kuamka, wa kukubali sasa, twende, wa kukubali, twende. Mtumishi wa Mungu, twende.
Yaani hata kama Biblia inasema, imekuja. Biblia inasema kisha hata ingawa hata kwa saa hili moja, jamani, hata saa moja waliookoka kweli kweli kabisa, siku inapita hata lisali moja hatujamuomboleza Mungu, hata kwa vipande vipande tu hakuna. Tumekubali tu kusema basi, na wengine ndio tunalala hivi hivi. Upagani umetuingia, roho ya mapoza imeingia. Nasema katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu, shughulikia hii roho ya mapoza, maana inalirudisha kanisa nyuma, inalirudisha kanisa nyuma hii roho ya mapoza. Kuna mtu mmoja unatakiwa utamke, kinywa chako ni moto. Ukisema fire, hiyo fire inapita inaenda mpaka Kilimanjaro. Sasa kama hujaomba, hawa watu wametekwa, wametekwa, watu wametekwa. Tunatakia tuamke, kanisa tuamke, kanisa tuamke. Ni wakati wa majira. Nimesema chochote unachokifanya unatafuta utakatifu. Kwa mfano tuko hapa leo tunatoa sadaka ya baraka, sadaka ya baraka, tunamsogelea Roho Mtakatifu, maanake tunamsogelea Mungu. Nikwambie, Mungu anakulaga nyama, Mungu anakulaga kila kitu. Mungu yeye ni Mungu. Sasa sisi Mungu ametupa maarifa na ufahamu, amesema ndani ya viongozi wetu tuchange kidogo pesa au fedha ndogo, maanake hii inashikika, si ndio jamani? Tuipeleke kwa kuhani wa Bwana ili atubariki. Jamani, Mungu anashiba. Nikwambie, Mungu akishiba kinachotokea hapo ni nini? Hivi wewe ukishiba kinachotokea ni nini? Beba gunia. Sema shiba. Unaweka beba gunia unaenda. Kwa hiyo Mungu anashiba. Chochote unachokifanya unatafuta utakatifu. Kubaliana kukaa ndani ya kanisa, yale maagizo, lile kusudi ambalo Mungu amekuitia mahali hapa lifanye, hata kama unaona hauwezi. Fanya. Fanya. Na kuona mtu mmoja fanya, unasema unafanya. Nikuulize swali, ina maana Mungu anaposema fanya, ingawa hata kwa kidogo, anataka hata kaliko kadogo hako hako, Mungu atabariki. Biblia inasema alimbariki yule mjane wa senti 50, si ndio? Yule mjane aliyebarikiwa na Mungu akasema, nyie matajiri mmetoa hivi vyote lakini hamjamfikia huyu mtu. Maanake kwamba huyu mtu aliona nimebakiwa na pasenti ndogo hii, ninatakiwa nitoe hii ili Mungu anibariki. Na yule mama tulijifunza wiki iliyopita kwamba alisema nimebakiwa na unga kidogo sana, na unataka nile niende nikafe kwa sababu maisha yangu yamefikia hatima ya mwisho. Lakini mtumishi wa Mungu akasema nipatie nile nishibe. Kilichotokea baadaye, Mungu alibariki kapu lake, alibariki mafuta ambayo yalikuwa hayapo yakaonekana yakaongezeka. Nataka nikwambie kile kile kidogo, hebu kithamini na ukipeleke machoni pa Bwana, Mungu atakubariki katika hicho hicho kidogo. Usitake kusema nataka nitoe milioni 1, nataka nitoe 200,000, nataka nitoe 50,000. Kile kidogo ulicho nacho Mungu anakiangalia, anauangalia moyo wake, anauangalia moyo wako. Huo ndio kutafuta utakatifu. Mungu atakutokea huko, maana huo unatafuta ni utakatifu. Pasingekuwa hivyo hivyo, utakatifu singetokea. Tunatafuta kwa namna hiyo hiyo ili tumkaribie Mungu wa mbinguni. Oho, oho, twende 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 tutoe. Bwana kale ashibe atubariki. Wema. Wema. Wema, wema. Wema. Kidogo hicho hicho. Hata kama samaki za 2000 leta. Kwani Mungu hali samaki? Mungu hali samaki? Mungu hali samaki? Unauza nyanya, Mungu hali nyanya. Unauza mchele, Mungu hali mchele. Unauza viazi, Mungu hali viazi. Una mahindi umeweka ndani debe 2, debe 3, debe 4, Mungu hali mahindi. Una maharage nyumbani kwako, Mungu hali maharage. Unauza mgahawa, Mungu hali kwako. Mungu hali.
Mungu hajashiba? Hatakubariki wewe? Maana atakubariki. Ufanye kazi, unaukaribia utakatifu ni namna hiyo hiyo, kwa sababu wewe huwezi kukamilika. Mungu ndio anayekukamilisha katika hicho kidogo ulicho nacho. Ade, kama una hela toa hata maiki, utakuja kukomboa. Leta, usiogope, leta. Utakatifu unatafutwa jamani. Una koti nzuri kule nyumbani, leo hii una hela, leta hilo koti, weka hapa. Hiyo ni nadhiri, utakuja kuiondoa. Unasubiri mpaka upate hela. Wewe hela tulianza kutafuta zamani na hazitoshi, tulizonazo hazitoshi. Hivyo hivyo fanya, unatakiwa ujikwamue wewe mwenyewe kutafuta utakatifu ili Roho Mtakatifu ashuke kwako. Ila sasa usinunue kitu. Usinunue kitu. Toa kitu ulicho nacho kiko ndani ya nyumba yako. Eh? Mimi siku moja nilimweka mtoto wangu Ebo yuko. Ebo ameondoka. Nilikuwa sina sadaka. Mwanangu na ukae kwa mchungaji. Yeye anajua niko kwa babu, kumbe mimi ni nadhiri. Niko kwa babu, mimi ni nadhiri. Nimemuweka hapo. Kwa mchungaji siku nyingine tamleta hapo kwako. Ni nadhiri nitakuja kuiondoa. Utamlisha ugali, unatakula chakula, atashiba, lakini ni nadhiri yangu, naenda kuiondoa. Kuna tabu. Mungu ametupa maarifa, kuna tabu jamani. Eh? Eh? Eti sina hela. Eti sina hela. Sina hela. We, wengine Wazaramo walisema sina hela, kajenga nyumba, kajenga gorofa Kariakoo. Sina hela, kajenga gorofa Kariakoo. Una hela. Una simu mbili, leta nyingine ikae madhabahuni hapo, utakuja kuiondoa. Siku. Una mikono? Mungu amekupa. Kwa nini tusingizie? Shetani, toka. Tafuta utakatifu. Winda utakatifu. Utakatifu na winda kwa namna hiyo. Usiogope. Inuka hapo ulipo. Usiogope. Usiogope. Sisi tuna maktaba humu ndani imo. Tuna chumba 1, 2, 3. Hata nyumba ingekuwa inabebeka, beba nyumba ilete.